Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Kapewa ndinga bwana, Due analia bwana. Due amini. Due amini bwana, kama ndinga ndo kama hivyo nini kapewa nini safi. Due bwana, chozi linamtoka bwana. Do.
Anafanya kazi katika mazingira magumu sana. Mazingira ambayo anakwenda mazingira magumu kuwafata wasanii, watu mbalimbali kwenye kuwahoji. Kwa hiyo anakutana na vikwazo vingi. Kwanza barabara ambazo ziko vibaya, ziko ovyo. Kwa hiyo tukaamua kumpa hii Subaru Forester kwa sababu ina tunasema automatic four wheel drive. Akienda sehemu ambazo ziko hovyo, barabara ambazo ni hovyo, barabara ambazo sio rafiki, zina uwezo wa kutembea vizuri kutumia four wheel drive. Ikifika kwenye lami inatumia two wheel drive. Kwa hiyo ni gari ambayo ataitumia katika mazingira yote. Hata leo hii akisema Dodoma kuna kazi ya Dodoma, fasta anaamsha anaenda Dodoma anafanya kazi, lakini akifika Dodoma anafanya kazi ya Wasafi, lakini pale pale anatuwakilisha kama Kimweo Motors, anatuwakilisha, tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo bwana Due, funguo hii hapa,
Kabisa
nakabidhi gari.
bwana mzee, chozi
Usilie gari.
Umeonaje ndinga kwanza?
Siwezi kuongea.
Lolote Due.
Siwezi kuongea. Nashindwa kuongea kwa sababu sikutegemea. Na mwanzo mimi nilivyoikuta hii gari nje hapa niliuliza hii gari vipi? Sikuwa napewa majibu na nilikuwa namsubiri Mkojani kwa sababu Mkojani ndo balozi wa hii kampuni. Yaani sina cha kusema Mkojani popote alipo, sababu Mkojani ndo kanikutanisha na huyu brother. Sio kama unanielewa. Mkojani amekuwa mpambanaji sana. Mkojani anapenda wenzake, anapenda watu wanaomzunguka. Ameniconnect na bro. Bro amenielewa, amenisikiliza, ameelewa strategy plan na mambo ambayo kimsingi yeye ameona ninastahili kunipa zawadi. Na toka mwanzo nimesema wao ndo walichukua jukumu zima la kufanya birthday. Mimi nilikuwa sina hela, nilikuwa sina wazo, ila Mkojani akanileta kwa wakubwa. Naishukuru sana hii kampuni. Na hii kampuni ina historia kubwa sana. Ina historia ya kuingiza magari kwa uharaka, kwa uwepesi. Ina historia ya kuwasaidia wasanii wakubwa Tanzania. Sio kama mnanielewa. Tumemwona Kayumba juzi kapata ile gari ya Kayumba, huyo mzee ndo ambaye ameagiza. Na kama mnampata Kayumba mumzungumze namna ambavyo labda kama alipata usumbufu. Ilifika stage blaza ananiambia Kayumba anampigia simu aje kuchukua gari yake. Hayuko mkoani, yeye mwenyewe kwanza anashangaa, mbona gari imefika mapema?
Hakuamini. Alikuwa Kongo, eh.
Alikuwa Kongo. Umeelewa? Limekaa ofisini gari wiki nzima mpaka gari imerudi.
Wiki nzima, kama wiki nzima.
Kwa hiyo sina cha kusema. Na hii ni kwa sababu pengine najituma. Brother, mimi bila kujituma anaona vipindi vyangu asingekuwa na wazo, asingeguswa kwanza. Mimi ni nani? Kaguswa, kaona, ona kijana wake sina gari. Nashukuru sana brother, nakushukuru sana.
Okay, shukrani sana. Pambana. Najua maisha ni kupambana, sio? Maisha ni kupambana, kwa hiyo pambana, gari tumekupa, fanya kazi, wakilishe Kimweo Motors sehemu yoyote ulipo, popote ulipo.
Usunchi Mtumbai, askari moja kutoka Dar es Salaam bwana, Indo Gallop wa Due Santana, mfanyakazi kutoka Wasafi bwana, akapewa kama shukrani wa barozi hivyo, ukapewa kama shukrani ambayo kwa kazi yake ambayo yeye anaifanya, anafanya kazi kinoma noma. Gari aliyopewa kama unavyoiona mwanangu, bonge la ndinga mpya nini swafi, gari haijatolewa hata plate number bwana, gari bado mpya, hata maandishi umeona kitu bado kipo nini, gari mpya kabisa, ipo safi bwana, imechukuliwa China ngoma hii.
Mpaka hapa nini imeletwa safi, gari imefungwa kama zawadi fulani kwa Due ambayo inamfanya yeye leo ajione mtu mmoja ambaye katoka safari ndefu kaja kwa kufikia kwenye hatua hii ya kupewa kama zawadi bonge la ndinga right now. Ehe. Hatari mzee wangu, ndo maisha ambayo ukitafuta utapata, ukiomba pia utapewa kwa Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana mmekuja, na ni kwa sababu mpo kwenye namna moja na mbili tutaishi leo kistaa. Yani wasanii wakishaingia ndani na sisi tunaingia ndani, tunakaa kwenye makochi yale yale meupe, tunakunywa wanachokunywa wao. Si mnanielewa? Tunaishi. Niko na MC Balaa.
Timu ile ile.
Bwana, naomba kitu kimoja surprise kwa waandishi wa habari. Bwana, naomba Due leo atufanyie interview kwa MC Balaa kwa sababu ni presenter ambaye ni mkongwe na legend kwenye hii mambo hapa mjini, au sio? Due, kiwanja chako, sisi tunakushikia maiki mzee wangu.
Sasa leo mimi mtoto naulizaje maswali?
Mtoto lazima uulize, akishakuwa lazima uulize baba shule nenda wapi?
Mimi nataka niongee na Due. Swali la kumuuliza Due.
Bwana, tumeona umeweka mkataba na Kimomo na mlikuwa wewe na Mkojani na mkamproduce kwenye media. Mkataba wenu upo vipi? Au mkataba wa makubaliano yapo vipi na kwa mwaka gani?
Hii kampuni ya uagizishaji magari ni kampuni ambayo Mkojani yeye ni barozi. Mkojani mimi ni familia yangu, rafiki yangu. Nilipokuja na wazo la kufanya party, kwa sababu mimi sijawahi kufanyaga party, hii ndo party yangu ya kwanza na ipo kwenye hii level. Party yangu ya pili itakuwa kwenye level nyingine, amini nawaambia. Kwa hiyo Mkojani akaniambia, da, hatuna hela tunafanyaje sisi? Mabrother wameweza kuwezesha unachokiona hapa, na leo mtakula, mtakunywa.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba. Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.